Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, ni mvutano mkubwa kwelikweli. Hapa nazungumzia issue ambayo imeweza kuwa ni sakata kubwa kuhusiana na Young Africans kuweza kuhusishwa na upangaji wa matokeo kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars, watu wakisema ya kwamba lile ni tawi la Young Africans. Sasa shirikisho wameweza kutoa kauli kidogo. Nitakwenda kusogezea hapa kile ambacho shirikisho la soka Tanzania, hapa nazungumzia TFF, wameweza kutoa msimamo wao, kile ambacho wanakiona kwenye haya ambayo yanayoendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi nimekusogezea hapa taarifa hiyo, utakwenda kujua kila kitu kimeweza kuwekwa hadharani na TFF wameweza kuzungumza kuhusiana na yale yanayowahusisha Young Africans. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na yale makubwa yote yanayoendelea kwa sasa kwenye ligi kuu. Ebana, unafahamu ya kwamba Young Africans ukaribu wao na Singida Black Stars ndio kitu ambacho kimeweza kuwashitua watu wengi katika yale ambayo yanayoendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Nikukumbusha kwamba ukaribu wa Singida Black Stars na Young Africans ndio umeweza kusababisha kuibuka kwa huu mjadala kwamba kuna watu wanapanga matokeo katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans na Singida Black Stars wamekuwa wakibadilishana wachezaji. Mchezaji anaweza akatoka Yanga akaenda Singida Black Stars na Singida Black Stars anaweza akatoka akaenda Young Africans. Hivi karibuni sakata ambayo ilikuwa ni kubwa ni baada ya Young Africans kumuuza kocha wao, hapa nazungumzia bwana Sead Ramovic, kuelekea CR Belouizdad, na usiku huo huo mara baada ya kukamilisha taratibu za kumuuza kocha huyo, wakatangaza wamemsajili kocha huyo, kusema wametoka wapi, lakini ni kocha ambaye alikuwa akiweza kuifundisha Singida Black Stars, na ambapo Singida wao wanasema ya kwamba mpaka inafika jioni kocha huyo alikuwa yupo katika mipango ya timu na alikuwa akiweza kuifundisha timu mazoezini, lakini asubuhi wanaamka wanakuta barua mezani ya kwamba kocha ameweza kutangaza kuvunja mkataba na kuondoka kuelekea Young Africans. Wakasema ya kwamba watafuatilia jambo hilo, lakini tukaona mambo yameenda yameenda, mwisho siku yakakawa kimya. Sasa katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars katika raundi ya 20, hapa nazungumzia mzunguko wa pili, watu walitegemea kutokana na ubora na usajili waliofanya, hapa nazungumzia si wengine bali ni hawa, hapa nazungumzia klabu ya Singida Black Stars wamefanya usajili wa maana, usajili mkubwa kweli kweli. Kuna nyota wengi wakubwa mule. Sasa watu wakategemea kwamba pengine tutakwenda kushuhudia game moja safi kabisa, game ambayo itakuwa na yenye hadhi pengine ya nani wa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kutokana na majembe ambayo yako pale Singida. Lakini mchezo unaanza kwenye kikosi wachezaji takriban 6 ambao wale unazungumzia ndo majembe first 11 kabisa kupanga, wako wote nje, na ikapelekea Young Africans kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Sasa walimwengu wakaja wakasema ya kwamba mechi hiyo haikuwa hata na ile hadhi ya kucheza hata championship kutokana na yale ambayo walikuwa wakiweza kufanyika. Waliona kabisa huu mchezo haukuwa na haki yoyote kwa kile ambacho kimefanyika, huku wakidai ya kwamba Yanga na Singida ni familia, tawi la Yanga ni Singida, hivyo basi kile kilichofanyika ni batili, unaona bana. Sasa mambo yakawa ni mengi ambapo unazungumzia hapa nazungumzia wachambuzi hususan Jemedari ambaye ameweza kuwakalia kulooni. Hapa nazungumzia si wengine bali ni hawa Young Africans, na kusema ya kwamba TFF na bodi ya ligi inapaswa kuweza kuchunguza jambo hili, kuangalia kama kuna upangaji wa matokeo. Watu wengi wakisema ya kwamba katika kile kikosi ambacho wamecheza Singida, kuwapangia kikosi Singida Black Stars nako ni upangaji wa matokeo. Mpira wa nchi hii ni mgumu sana, kwa hiyo wanaolalamika kuwa Singida Big Stars alipangia kikosi dhidi ya Yanga, unaona bana, wakiweza wakisema ya kwamba kikosi B ambacho kimecheza dhidi ya Yanga ndio waliokuwepo mazoezini kufuatilia kile ambacho kilichotokea, afu wakijiuliza kwa nini watu walishindwa kuweza kuwapa nafasi wale ambao waliopewa nafasi ya kucheza katika mchezo huo. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli, watu wakisema ya kwamba pengine kuna mambo ambayo yanayoendelea kwa sasa, huku CEO wa bodi ya ligi hapa anazungumzia Bwana Almasi Kasongo, unaona bana, akasema ya kwamba mechi ya Yanga na Singida inachunguzwa na wahusika, ambapo CEO wa bodi ya ligi akiweza kuweka wazi kuhusiana na issue ya upangaji matokeo, huku bodi ya ligi imesema ya kwamba inaingia kazini kuweza kufuatilia kile ambacho kinachotajwa na wachambuzi pamoja na mashabiki wa timu zingine wakilalamika kwamba Young Africans imekuwa ikipanga matokeo kwa timu 8 ambao zimezaminiwa na GSM, kwamba ni timu ambazo zikifika nyakati ya kucheza huwa wanaangusha pointi ili Young Africans awe bingwa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba pengine mpira wa Tanzania hauna maisha marefu kutokana na soka hilo, pengine litakuja kuanguka vibaya mno ndani ya misimu hii mitatu kutokana na kile ambacho kinachoendelea, kama vile TFF wako kimya kwa yale ambayo yanaendelea kwa sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini Falhan Kiam, yeye ni mchambuzi, anazungumzia Amri Kiemba. Huyu anasema ya kwamba nilipokuwa Azam maandalizi ya mechi dhidi ya Simba yalikuwa ya kawaida sana, tofauti na tulipokuwa tunajiandaa dhidi ya Yanga. Anasema kwamba Azam nalo ni tawi la Simba. Anasema kwamba si Yanga na Singida pekee, hata mimi nilipokuwa Azam maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Simba ni kama tulikuwa tunaenda kucheza na Ken Gold. Yalikuwa maandalizi ya kawaida sana, tofauti na tulivyokuwa tunajiandaa dhidi ya Yanga. Hata nilipokuwa Kagera nakumbuka tulicheza nao Arusha, bahati nzuri tukawafunga bao 1-0. Cha kushangaza kiongozi wetu alichukizwa na kikosi kilichopangwa na Simba, tena akioji kuwa walipanga kikosi gani. Yaani yeye badala ya kufurahia ushindi wa timu anaiongoza yeye akawa amekwazwa na udhaifu wa kikosi cha Simba. Amri Kiemba, mtaalamu wa michezo, akiweza kuzungumzia kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia tamko kutoka TFF na bodi ya ligi, watakuja na yapi kuhusiana na hili ambao unaendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande.